Mwanakondoo ameshinda. Mpendwa mtazamaji wa Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu hiki ambacho ni kipindi cha Kiongozi Kalenda. Hiki kipindi kinatusaidia sana sisi kama wana wa Mungu kujua utaratibu jinsi ya kumtumikia Mungu katika neno lake la uzima. Na mimi niliyesimama mbele ya uso wako ninaitwa Mchungaji Rehema Josefu Mwakatage wa Jimbo la Kusini Magharibi, wilaya ya Mbalizi, dinari ile ya Songwe. Ninaomba tushirikiane maneno ya Mungu yanayopatikana katika kitabu kile cha Zaburi, ambao ndio mwongozo wetu katika Kiongozi Kalenda. Neno la kwanza linapatikana katika hiki kitabu cha Zaburi sura ile, kitabu cha Zaburi, uliyeshika Biblia, Zaburi ile ya 5 na ule mstari wa 3. Na neno pia la pili linapatikana katika kile kitabu cha Marko sura ile ya kwanza mstari ule wa 35. Ninasoma katika jina la Bwana masomo yote jinsi yalivyo. Somo la kwanza ni hili: Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Bwana, asubuhi utaisikia dua yangu, na asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Mwanakondoo ameshinda. Na somo la pili linapatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ile ya kwanza na ule mstari wa 35. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Hata asubuhi na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Katika maneno haya ambayo tumeyasikiliza siku ya leo niliyosoma, ambayo ni ya Kiongozi Kalenda, mwimba Zaburi pale juu, lengo lake na mkazo wake, amekaza habari za mwanzo wa kuianza siku. Na mimi katika hili somo la leo, kichwa chake nilichokiweka pale juu kinasema hivi: unaianzaje siku yako? Katika siku hizi ambazo Mungu ametupa, kila jambo linahitaji maandalizi yake. Sasa haya maandalizi yanapatikana asubuhi na mapema mtu anapoamka. Huyu mwimbaji anatupa mwongozo, anamwambia Mungu, anasema, Bwana, asubuhi nitaipeleka dua yangu mbele zako. Na anasema kwamba asubuhi na mapema Bwana utaisikia dua yangu. Na jambo lingine analoongeza pale chini, anasema Bwana nakutazamia. Huyu mwimbaji wa Zaburi kusudi lake na lengo lake, anataka mambo yake yawe mazuri, na anaelewa kwamba pasipo Bwana siku haiwezi ikaenda vizuri. Nachotaka nikwambie ndugu yangu mtazamaji wa siku hii ya leo, mambo yako yote katika maisha yako yote hayatakiwi kukurupuka. Unahitaji kutulia. Asubuhi na mapema unapoamka, usitumie akili zako. Hebu amka kitandani pako, uketi, umwambie Mungu, sasa ninaamka, huko niendako mimi sielewi kitakachotokea ni nini. Dua yangu isikie, ninaomba unitangulie katika njia zangu, katika mambo yangu yote, katika biashara zangu. Hatujui unatumika sehemu gani. Yawezekana ni ofisini, yawezekana ni mfanya biashara, yawezekana ni mkulima. Katika yote hayo, kwa sababu Jioni unapokuwa unalala usingizi au usiku unapokuwa unalala usingizi, unajua kabisa kwamba asubuhi nitakwenda huku mahali. Basi umwambie Mungu wa mbinguni ya kwamba Mungu, sasa kumekucha, ninaomba neema yako iniongoze ninapokwenda shambani, nisije nikajikata na jembe. Au hujashuhudia mpendwa? Kuna watu wamekwenda shambani, amefika kule shambani amejikata mguu. Hujashuhudia mpendwa? Kuna watu wameenda hata kuuza tu sokoni, anauza, wenzie wanauza hapo pembeni, yeye ameketi, hata mia harudi nayo, anakuwa ni mtazamaji wa watu wengine. Kwa hiyo mwimba Zaburi hapa anachokaza, anakaza maombi kwamba maombi ya asubuhi ni chochote. Ninakusihi ndugu yangu, usije ukakurupuka. Tunakumbushwa kwamba asubuhi mwambie Bwana. Asubuhi muombe Mungu hata kwa ajili ya watoto wako. Mwambie Mungu asubuhi na mapema, watoto wangu wanaondoka wanaenda shuleni, watangulie. Haujui mitego iliyoko huko njiani. Adui anafanya kazi usiku na mchana. Anaweka maneneo kwamba yawezekana hawa watoto watakapopita kwenda shuleni niwawekee hiki kiwakamate njiani. Upo kwenye kazi zako, shambani, dukani, unasikia kwamba mtoto wako ameanguka njiani. Lakini laiti kama ungelimuomba Mungu asubuhi na mapema, ukamwambia Mungu atangulie watoto wangu, Mungu ni mwaminifu, anasimama, anawaongoza wanao hata wafike shuleni, wasome vizuri, warudi salama. Ni kwa sababu Mungu ulimwambia. Umebeba biashara, umefika sokoni, malaika wa Bwana walisikia kwamba huyu alikuwa ni mhitaji, wanakwenda kusimama kwenye kazi yako ya mikono, baraka za Bwana zinakwenda na wewe. Ulikuwa unasafiri, umepanga kwamba safari yangu ni asubuhi, Mungu nitangulie katika usafiri. Adui amechukia kwamba kwa nini huyu anasafiri, ajali zinatokea, lakini kwa sababu ulimuomba Mungu wa mbinguni, anasema mwanangu nitakutunza, mwanangu nitakulinda. Kwa hiyo lengo la mwimba Zaburi hii anatuhamasisha sisi ya kwamba tusikurupuke, asubuhi na mapema tumwambie Mungu. Lakini vile vile ukiliangalia somo la pili tulilolisoma katika kile kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko, huyu ni Yesu mwenyewe mwana wa Mungu. Sasa ndipo sasa utakapojua kwamba wewe mwanadamu sembuse tu wewe ndiwe unayekurupuka. Lakini Yesu mwana wa Mungu tumemsoma hapa kwenye kitabu cha Marko, kitu anachokifanya ni jambo la msingi. Maandiko yanasemaje? Anasema kwamba asubuhi na mapema akaamka, akaondoka, akaenda zake mahali kusikokuwa na watu, kulikokuwa kupo kimya, kumetulia, ndiko Yesu ameenda kukaa huko, amejitenga huko kwa ajili ya maombi. Ni Yesu mwana wa Mungu. Anajua kabisa kwamba asubuhi yaliyoko huko mbele ni mengi, mambo mengi yamejipanga, adui yupo macho, nahitaji kuifanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Anakwenda kutulia peke yake, anaanza kumuita Mungu huko kwamba Mungu, ninaomba uniongoze katika siku hii ya leo. Mungu, naomba unisaidie. Mpendwa mtazamaji, hebu tathmini ikiwa Yesu mwenyewe anaondoka asubuhi na mapema anaenda kuomba. Fikiria, nilikuwa nafuatilia hizi habari kutoka pale juu, mtiririko jinsi ulivyokaa. Bwana Yesu ametoka huko anahubiri Injili, wanamletea watu wagonjwa wasioweza, wale wakina Simoni mkwe wake alikuwa anaumwa, wamempeleka kwa Yesu, amefanya huduma hiyo, lakini amelala usingizi baada ya kutoka kwenye huduma, ndipo asubuhi anaamkia kwenda kuomba. Lakini wewe sasa nikuulize ndugu yangu kwamba mipango yako ikoje dhidi ya Mungu? Unakurupuka tu unapoenda katika kazi yako? Au mtumishi mwenzangu, unapokwenda kutumika madhabahuni unaondoka tu kwa sababu uliomba jana, kwamba mbona niliomba jana? Sasa tunajifunza kwa Yesu mwana wa Mungu, alikuwa ndiye Mungu mwenyewe, hakuangalia ya kwamba niliomba jana. Anaamka, anaondoka mahali kulikokuwa kumefichika, ndiko anaenda kuomba kwamba Mungu, kazi ipo.
Kwa hiyo tuichukue hii asubuhi na mapema ya kwamba ni siku ya maandalizi, kama jinsi ambavyo kichwa nimesema kwamba unaianzeje siku yako, unaanzeje mambo yako. Ninaomba tuanze na Mungu kwa kila kitu, wana wa Mungu. Maombi ndiyo silaha yetu. Usinyamaze mtumishi wa Bwana, hata kama uliomba jana, lakini asubuhi ya leo ikumbuke, maana ndiyo mwanzo wa mafanikio yako. Hata Waswahili wanasema asubuhi ni kazi, lakini jioni ni mahesabu. Kwa maana hiyo mahesabu huwezi ukayafanya bila maandalizi mazuri ya asubuhi. Lakini kwa sisi tunaomwabudu Mungu, ninaomba asubuhi tumuite Bwana, tumuombe Mungu atusaidie, tumwambie Mungu. Mwimba Zaburi kuna neno amemalizia pale chini, anasema kwamba e Bwana nakutazamia, kwa sababu ametangulia kuomba. Anajua kabisa kwamba yale niliyoomba yako mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Anasema Bwana nakutazamia, kwa sababu nimepeleka shida zangu mbele za uso wako, nakutazamia, natazamia utendaji wako Mungu, natazamia msaada wako Mungu, kama Yesu wa Nazareti mwenyewe ambaye anakwenda kule mafichoni, analiitia jina la Bwana kwamba Mungu, makutano hawa wote wanahitaji uponyaji. Ni kweli wana wa Mungu, makutano walikuwa wanahitaji uponyaji. Maana hata Yesu alikokuwa anaomba, ukifuatilia maandiko pale ukashuka, unaona wakina Petro wanamfuatilia Yesu kule alikokuwa anaomba, wanamwambia Yesu, watu wanakuhitaji, wanahitaji huduma, maana jana waliona jinsi ulivyofanya. Hawa watu wanahitaji huduma, wanahitaji ukombozi wako. Yesu mwana wa Mungu alijua, anawaambia kwamba natamani kwenda sehemu nyingine, twendeni, maana hayo ndiyo niliyojia. Ninaomba turudi katika mfumo ulio mzuri, tusikurupuke. Asubuhi tunapoamka tumuite Mungu, tumwambie Bwana, naye Mungu atafanya, kwa sababu anajua kwamba watoto wangu wanahitaji nini katika maisha yao. Mwanakondoo ameshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Wana wa Mungu, silaha yetu kubwa sisi ni maombi. Haleluya. Kwa hiyo tusiache kuomba, tuweke mambo yetu yawe vizuri, mipango yetu iwe vizuri, tukumbuke, tumwambie Roho Mtakatifu, niamshe ili niombe. Haleluya. Mwanakondoo ameshinda. Wana wa Mungu, ninawashukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Lakini wakati huu ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Baba, nakushukuru katika damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Ninakushukuru kwa kuwa lengo lako Bwana ni kutukumbusha, kutuamsha asubuhi na mapema, ili mambo yetu yawe vizuri, ili tufanye mambo vizuri, ili Bwana Mungu utangulie. Ninajua tusipokuomba Mungu, nawe utatutazama tu kwamba hawana haja, maana wewe Bwana uliwaponya wale waliokuwa na haja. Nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ndugu mtazamaji, ninakushukuru kwa kunitazama na kunisikiliza katika ujumbe wa leo. Ulikuwa nami Mchungaji Rehema Joseph Mwakatage kutoka wilaya ya Mbalizi, kanisa la Moravian Dinarire ya Songwe, na Mungu awabariki. Amina.